Katika hikma na hukmu, haya yametajwa ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ameipokea al-Imam Abu Daud, kadhalika al-Imam Ibn Majah rahmatullahi ta'ala alayhima katika sunani zao kutoka kwa sahabiyun jalil Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallama amefaradhisha zaka ya fitri lisaimi, kwa mwenye kufunga. Kwa hiyo mpaka hapa kwanza kwenye neno hili tunapata kwamba zakatul fitri ni faradhi, ndio hukumu yake ni faradhi. Katika Uislamu ikiambiwa jambo hili ni faradhi, maana yake ni jambo la lazima. Ukilifanya kwa kuwa watekeleza amri utapata thawabu, utastahiki kulipwa wewe ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiliacha jambo hilo bila ya udhuru unaokubalika kisheria, wapata madhambi, wapata madhambi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zaka ya fitri, si jambo la khiari kwa mwenye kufunga. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafath. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri kwa ajili ya kumtaharisha aliyefunga, kwa ajili ya kumtaharisha aliyefunga. Hikma, sababu na siri iliyowekwa au iliyowekewa zakatul fitri ni kwa ajili ya kumtaharisha huyu mfungaji kutokana na maneno ya kipuuzi na mambo machafu, yale mambo mabaya aliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, katika kauli na katika vitendo. Kwa hiyo ukitoa zakatul fitri inakuwa ni sababu ya kujitaharisha wewe. Allah anayataharisha yale makosa yako uliyoyachuma ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Lakini wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula kwa ajili ya maskini, ni kwa ajili ya kuwalisha maskini. Kwa hiyo hapa panapatikana hukumu na hikma. Hukumu yake ni faradhi na hikma, au tunaweza kusema siri iliyomo ndani yake ni kumtakasa mfungaji, lakini vile vile kumlisha maskini wa Kiislamu ile siku ya Eid.